Mtazamaji, wacha tuweze kumpigia Vicky Pondis simu kwa mara nyingine. Amesema tumpigie after few minutes, tuone kama atatuambia kama amesikiza wimbo huo wa Revival na nyimbo ya Brown Mauzo na Timmy Tdat. Hizi ni nyimbo ambazo Revival anasema kwamba beats za fanana, sio?
Umesikia bro? Umesikia? Na naomba sana tena hata ukiweza yani wekea mafans tena yani wasikize kwa speaker vizuri. It's the same thing. It's the same thing.
Wacha tuweze kumpigia Vicky Pondis simu kwa mara nyingine, tuone kama atashika. Sijui kama atashika. Tumeweka loudspeaker.
Ingia kanisani badala kanisa.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Duniani ndiye Baba. Maisha pite pite mitati alikataa na bado tunang'ang'ana. Maisha pite pite heri tungekataa, sio bure tunang'ang'ana. Let's run away from industry, turudi kwa ministry. Let's run away from industry, turudi kwa ministry.
You see?
Ameshindwa kushi.
Haezi chukua. Haezi. Nakushow haezi. Yani manze as in yani unajua such things by the end ndo zinafanya hata Kenyan music industry manze yani mpaka even our own leaders wanatudharau ama politicians wanaongea vile wanajisikia kutuambia vile wasanii wamesota because ya vitu kaa hizi. Unaniget? Nilisikia huyu jamaa alifutwa job, huyu anaitwa nani? Huyu mwenye alikuwa anapenda kurun mdomo sana huyu. Yeah, that guy. Such people wana encourage vitu kaa hizi. Unajua kungekuwa na tough law manze yenye kukiwa na copyright infringement msee anaweza kuwa pressed on towards that law. Manze vitu kaa hizi hazita happen. So we niambie msee kama mimi nitagrow aje? Simply because umeona nyota ya huyu iko hapa kwa sahi, yangu iko hapa, you see no future in me. No bro. Hata butterfly inakuanga egg, larva, pupa, then adult. So when he saw me as an egg, he thought that he could use that track. Ni avenue gani imefanya nikajua ni yeye amepeana track yangu? One of the respected DJs in 254. Big up Joe Mfalme kwa kunichanua. So yeye alikuwa anaona siwezi fikia ligi ya wase. Sitajafika hapo. It's not him, it's God. Now once God's arm imekutoa chini imekuleta juu, what do you do? Make your dreams come true. So I'm trying to make my dreams come true because I'm your God already, shanitoa kwa dust. Unaniget? So mi chenye mi nitakwambia Vicky, be wise and do the right thing. Because unajua kila decision before you analyze consequence, before you make any decision inakuanga na consequence. That's why Colorado wali legalize weed, hawakukuwa wamestudy consequences. Saizi wana deal na consequences za legalization ya weed. Same way when you made that decision to sell my track, I'm quite sure you had already analyzed the consequences. Na since unajua consequences, just do the right thing bro. Hiyo tu ndo kitu mimi nitasema.
So wewe ungetaka sheria zichukuliwe dhidi yake ama?
Nataka kuwe mtu mzima anifikie mwenyewe na aniambie, anipe reason kwa nini this a church anthem, this a Jesus song, another Jesus music. I want him to explain to me why he took that Jesus song into blasphemy. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, nataka aniexplainie mbona alini disrespect now me as Revival. Na kitu ya tatu, nataka aniexplainie kwa nini alikuwa so sure akifanya hii kitu sitajajua. Only that. Akinijibu na niridhike, I'm good. Or else he has a name and everything. BBI imekuwa inasukumwa na wasee wako na jina but imeangushwa.
I'm coming. Yeah. Niko na wisdom kidogo tu ile yenye God amenipea. I'm gonna use that wisdom. If he won't use his, I'm gonna use it. But meanwhile, hiyo song lazima itoke YouTube because I cannot let God's work go in trash. Never. Haiwezi.
Unapanga kupeana copyright strike ama?
Of course. Utasikizaje ngoma ya God ukuje usikize hiyo shit? Sorry to use that word. Haiwezi. It has to go down, and I mean it. It has to go down. Na itakam, na asipochunga manze atapay damages mbaya. Hiyo tu ndo kitu yenye mimi nitaweza sema. Yeah.
Asante, asante Revival, asante.